Mkewe naibu rais Dorcas Rigathi hii leo ameendeleza kampeni ya urekebishaji tabia kwa jamii huko Kiandutu, eneo la Thika. Hii ni katika safari ya kupambana na dawa za kulevya. Akizungumza hii leo katika jukwaa la jamii eneo hilo, Dorcas ametoa wito kwa jamii kukumbatia wale walio katika vituo vya urekebishaji ili kuwasaidia katika safari yao ya kurekebisha tabia. Kulingana na mkurugenzi wa NACADA Mchungaji Frederick Ngugi, mpango wa urekebishaji tabia kwa kijamii umethibitisha kuwa njia bora ya kuwa jamii bora siku za usoni.
At least every sub-county, including Kiambaa, are practicing this initiative, and so many of addicts are getting reformed, going back to productive society. Families have begun embracing them and seeing them as sick people. They are no longer now hating them or chasing them away from their homes.
Nilikuja kwa street, wazazi walikosana, kaanza kutumia madawa. Sasa hii niliwacha na pastor wangu tupatana na yeye town, anaitwa Pastor Kambosho, na saa hii na wengine bado. Na saa hii tuko na program plumbing, nataka kuwa mafundi, na si mimi peke yangu, na wengine pale.
Many of these children are going out into the streets because of broken families, separated families, divorced families, and families that have gender-based violence. So our men are going out there. These are, hata mkisikia nikiwaita maboys, these are men, these are fathers, these are leaders. And I know in the future, they are our economic drivers. Community-based rehabilitation have become proven to provide positive results world over. As a nation, Kenya and its development partners will not shy away from this line of argument towards community integrated rehabilitation process. We must allow the society to embrace the outcomes of these endeavors, especially those that have reformed.